Mamlaka ya Viwanja vya Ndege tunasimamia viwanja 59, na katika viwanja hivyo 59 tuna viwanja 14 ambavyo tayari vina miundombinu ya lami, lakini tuna viwanja 8 ambavyo vina taa za kuongozea ndege usiku. Kwa hiyo wenye ndege wanaweza wakasafiri wakati wowote usiku kwenye viwanja hivyo 8 ambavyo tayari vina taa, na ambavyo na vingine 10 viko katika hatua ya ujenzi kwa ajili ya kuwekewa lami na baadaye vitawekewa taa ili sasa kurahisisha usafiri, mtu aweze kusafiri wakati wote. Utakuta kwa mfano Air Tanzania kuna baadhi ya viwanja au wenye ndege kuna baadhi hawaendi kwenye viwanja, hawaendi kwa sababu wanatakiwa waende mchana tu, usiku hawaruhusiwi. Lakini sasa tuna viwanja zaidi ya 8 ambavyo sasa vina taa na wanaweza wakasafiri wakati wowote. Tuna maeneo ya biashara mbalimbali ambayo watu wanaweza, huwa tunatangaza wale wanaokidhi vigezo wanakuja wanafanya biashara. Lakini pia tuna maeneo ambayo mtu anaweza akajenga magodauni kwa ajili ya kuhifadhi bidhaa na hasa hasa zinazoharibika haraka ili ziweze kusafiri na kufika zinakotakiwa kwenda kwa uharaka. Lakini pia tuna viwanja vya ndege, tuna maeneo ambayo watu wanaweza wakajenga mahoteli, wakajenga convention center, majumba ya mikutano, wakajenga petrol station au hata wakajenga commercial complex. Tunayo hayo maeneo kwenye viwanja vya ndege na hasa katika kiwanja cha Julius Nyerere, lakini pia kiwanja cha Kia, kiwanja cha Arusha, kiwanja cha Mwanza, kiwanja cha Mtwara, Songwe. Kote tuna maeneo makubwa ambayo yako pembezoni au jirani na kiwanja ambayo wawekezaji wanaweza wakikidhi vigezo, wakajenga hoja zao vizuri, wanaweza wakaja tukazungumza nao wakaweza kuwekeza katika biashara wanazotaka kufanya, hasa katika maeneo hayo ambayo nimeyataja ya vitu ambavyo vinaharibika haraka, perishables, nyama, maziwa, matunda, mboga mboga na vitu kama hivyo. Tumewapa watu fursa za kufungua maduka, migahawa, lakini pia tuna maeneo ya wazi ambayo tumewakaribisha wawekezaji, wanaweza kuja kujenga hoteli, wanaweza kuja kujenga commercial centers, wanaweza wakajenga kumbi za mikutano na maeneo mengine. Tumewapa watu wanaweka vituo vya mafuta, lakini pia tuna mazungumzo na watu wanataka eneo ili waweze kuweka kituo cha kuuza na kusambaza gesi. Wanaweza kwa mfano pale Kia watu wanaweza wakaja wakajenga hata mahanga kwa ajili ya matengenezo ya ndege au hata vyumba vyenye ubaridi kwa ajili ya kuhifadhia mazao yanayoharibika haraka.